Nyangumi, kumbe uko hapa.
Niko hapa.
Mambo namna gani?
Ah, mzuri sana.
Unakunywa chai? Oh, na sausage.
Na sausage.
Oh, nikae chini ama?
Ukipenda kusimama pia hapana mbaya.
Kwa hivyo nikae tu. Sasa si unipatie chai hata mimi ndio tumachi tukue kitu moja.
Unajua hii ni hoteli. Na ndani ya hoteli, ngoja kidogo.
Enga,
Ndani ya hotel we naweza itisa ile kitu we nataka. Naweza itisa chai, naweza itisa hata kama ni mbuzi, naweza itisa samaki.
Ala. Ala.
Ile kitu yoyote wewe nataka we naweza itisa.
Ni kweli.
Mradi tu kama we namaliza namna hii, nachapa mfuko. Tip.
Oh, utawalipa.
Ai.
Utawalipa. Enga.
Ati utawalipa. Kwani tunasea mfuko mimi na wewe?
Umesahau mimi ndio nilikupeleka hii kazi.
Najua ni wewe ndio ulipeleka mimi kazi.
So unakumbuka namna hivyo?
Hiyo naweza kumbuka vizuri.
Na unakataa kuninunulia chai kikombe moja.
Itisa, ukule, usibe, ulipe.
Nilipe.
Yes.
Okay, we shall see. Ni sawa, tutaona. It's okay, no problem. Tutaona nani ndio kusema, si ndio? Umekataa. Ni sawa, tutaona nani, tutaona. We shall see.
Bwana Nyangumi Kiboko Makofia, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni clerical officer.
Clerical officer.
Officer.
Wa wapi huko?
Nafanya huko kwa Quarter Group of Companies.
Na unaishi wapi?
Kuishi, sasa hapo ndio wewe nakuja kwa mswali mzuri. Wewe najua mimi nilikuwa beneficiary ya hii affordable housing.
Wow, wewe sasa uko na nyumba sasa?
Mimi iko na nyumba.
Aha.
Tena ni room mbili.
Aha, hiyo ni mzuri.
Hapana machezo.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo hii.
Kuhusiana na hii case, mimi niliitwa, mkubwa alitumana mimi aende kwa ofisi yake. Sasa ile yeye alitumana mimi kwa sababu sisi ilikuwa mesasungumusa, mimi nilikuwa meomba promotion kidogo. Sasa ile yeye alitumana mimi akajua sasa ile maombi yangu imetimia. Sasa mimi akatoka. Amefurahi, anacheka kabisa. Sasa bila mimi anacheka akaingia kwa ofisi. Mimi akaona yeye anaangalia mimi namna hii. Kwa ile angolo yake badala ya kuangalia kwa kioo, yeye anaangalia hapa juu.
Kutoka hapo juu, eh?
Mimi nacheka na hii mtu hapana chekesa mimi.
Angolo ni nini?
Angolo ni ile eyeglass ama spectacle.
Miwani.
Hiyo ndio angolo.
Sasa utumie tu jina rahisi ya miwani.
Sasa
Angolo ni nini?
miwani, angolo ndio lugha ya kwetu Dholuo.
Hiyo ni lugha gani hiyo? Sawa sawa, sema tu miwani.
Miwani.
Eh?
Sasa yeye anaangalia mimi na miwani. Sasa mimi naangalia yeye, na ngoja waambie mimi kitu. Hii mtu ananyamaza tu, naangalia mimi namna hii.
Na sio kawaida yake.
Sio kawaida yake yeye nasungumzaga mzuri, nasema good morning, wewe nasenda namna gani? Mimi nasema bile mimi nasenda. Lakini sasa yeye anaangalia mimi tu. Nikauliza yeye mikubwa iko seda. Yeye anaangalia tu mimi namna hii. Sasa mimi akaamua kunyamaza. Kunyamaza ndio akauliza mimi, Bwana Nyangumi, we iko na akili timamu? Mimi akaambia yeye akili yangu iko timamu kabisa.
Endelea.
Akaniuliza, na hii bitu wewe naandika andika, wewe andika by mistake ama wewe andika kama wewe nafikiria hii message wewe litumia mimi? Mimi akaambia yeye mimi bado tuma message, hata mimi bado. Yeye
Ilikuwa message kuhusu nini?
sasa ilikuwa matusi bwana. Iko mtu litumia simu yangu kutusi yeye.
Akisema nini?
Yeye nasema ati mtu nanona kama ngoema.
Nani huyo mkubwa wako?
Yeye mkubwa yangu. Ati yeye alisema maneno mengine chafu mimi.
Lakini simu gani ilitumiwa kutuma hivi?
Simu yangu. Sasa ndio mkubwa kuuliza.
Na wewe uko na uhakika haukuweza kufanya vile?
Mimi bado fanya, ndio mkubwa kuuliza mimi siku fulani tarehe hiyo message ilitumwa, mimi nilikuwa wapi? Ndio mimi akaambia yeye mimi nilikuwa ametoka saa hiyo na mimi aliwacha simu kama na charge. Sasa ndio
Sasa wewe ulishuku ni mtu mwingine amefanya ama mwishowe nini kilifanyika?
ni mtu mwingine alifanya.
Waliweza kupata mtu ambaye alifanya hivyo?
Sasa unajua mikubwa mikubwa iko mikubwa ni mikubwa. Wewe unajua yeye lienda vile yeye liwacha, mimi akaambia mimi wewe rudi huko, hii maneno mimi nitajua. Kumbe yeye alikuja akaweka ile CCTV.
Alafu ikafanya CCTV.
Sasa ile kuangalia kwa CCTV ndio akaona huyu mtu akichukua simu yangu yeye anafanya kuandika vitu.
Huyu jamaa ako wapi?
Si hapa.
Nani? Hii hapa.
Na mmekuwa mkifanya naye kazi?
Acha ujinga bwana.
Hii mtu sisi imefanya alafu acha mimi namwambia wewe. Hii mtu nafaa kuwa groundsman, ile mtu ya kufyeka. Lakini sasa kwa sababu yeye iko relationship na mkubwa, yeye aliwekewa desk hapo.
Relationship aje? Unamaanisha nini?
Yani ni relative ya mkubwa.
Aha.
Ni brother in law.
Sawa sawa mheshimiwa. Ni hayo tu.
Mshtakiwa una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe kwa nini unaandikia shemeji matusi kwa simu yake alafu unasema ni mimi nilimwandikia?
Yule aliandika alionekana kwa kamera.
Simu ni yangu ama ni yako?
Simu ni yangu.
Ni yako.
Yes.
Kwa hivyo si mimi niliandikia mzee nani shemeji yangu nini matusi.
Ile mtu liandika lionekana misuri sana ndani ya CCTV. Na ndio akakuja kustakiwa hapa. Na hii mtu ni wewe.
Kwa nini unataka kualipia shemeji kampani yake, na hiyo kampani wewe ndio unaleta kuincite watu wakuje kuandikia mzee bad messages so that a close apigwe na watu wafunge hiyo na watu watoke hapo. Ndio kwa naeleza mahakama urongo.
Urongo mkubwa.
Waacha michezo bwana mzee, kwani mimi sikujui? Hii tabia ulianza lini?
Ati tabia gani?
Hii tabia kuandikia shemeji yangu message unamwandikia kama nani?
Kwani wewe nataka kusema wewe ajui kwa nini wewe iko hapa?
Acha mchezo bwana. Acha mchezo.
Una swali lingine? Una swali lingine?
Sina swali lingine, lakini awache hizo tabia
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi?
bwana. Yaani mtu mzima bwana.
Afisa wa polisi.
Unafanya namna gani bwana?
Harakisha tafadhali. Karibu koti.
Mimi Bangili Alibaruako anaapa ya kwamba maneno yale mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Albert wako unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Industrial Area Police Station, mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii tafadhali.
Hii jamaa alichukua simu ya mwenzake, ya
Nini kilifanyika?
Kumbe ana roho mbaya.
mfanyikazi mwenzake, akaandika message ya matusi akitumia mkubwa yao.
Yeye na huyu jamaa wanahusiana gani?
Unajua ana roho mbaya.
Ni wafanyikazi tu wa moja, lakini sasa alitaka kutukanana, lakini hakutaka ijulikane yeye ndiye anatukanana.
Ai.
Yeah.
Mliweza kujua vipi kwa uchunguzi wenu kuwa ni yeye alikuwa
Hata haikuwa ngumu sababu tayari kwa hiyo facility kuna CCTV cameras. Alafu hiyo msee alikuwa amewacha simu bahali ina charge. So bahali simu ina charge iko kamera. Tukaona tu vizuri hii mwenzake amekuja, amechukua simu, ameandika na akatoka mbio.
Kunazo zile logs ambazo mliweza kuzitafuta mkaweza kuzipata, ni hizi hapa hivi inaonyesha kuwa
Ndio hata inaonyesha saa wakati hii mzee alikuwa bande ingine kwa kampuni. Hii alikuwa ndo sasa alikuwa anashikashika simu yake.
Ndio mheshimiwa, hiyo log ambayo aliweza kupatikana hapo. Huyu jamaa mliweza kumkamata, niko wapi?
Tulimkamata. Ndio hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua.
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe nilikuandikia message.
Hapana.
Very good. Wewe unafanya kwa hiyo company?
Ya Rabbi, mimi amejiintroduce aje? Hapana, sifanyi huko.
Very good. Kuna mtu yoyote alikwambia nimeandika message nikatumia mkubwa yangu message mbaya ya matusi?
Haikuwa inajulikana. Baada ya uchunguzi ndo ilijulikana uliandika.
Very good. Kwa hivyo ujui ni kuambiwa.
Baada ya uchunguzi ndo ilijulikana na ikaonekana ukiandika. Kwa hivyo uliandika.
Sina swali lingine kwa huyu mheshimiwa.
Tuna shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine? Bwana Ondiek?
Yes, niko hapa.
Wewe mzee, nini nakusumbua?
Nimekaswa.
Na nini? Na nini?
Nani?
Long shot.
Eh?
Long shot. Ndio hiyo.
Hebu toka.
Mama yangu ni pande gani? Nisaidie na tishu mama.
Choo ziko kuna
Iko kwa
mzee, sasa uko sawa?
Sasa at least lakini na nyinyi mkuange mnaweka pia tishu huko kwenu.
Ziko zimejaa, labda mmemaliza huko.
Hakuna, imebidi nitumie matawi zile mmepanda pale nje.
Hapa ni shirika, hapa ni koti ambayo iko na nidhamu.
Hakuna, sikupata hata moja.
Kama mkienda huko karibu 10 kaa wewe, si mnabeba.
Nani?
Tuendelee na kesi.
Hai, tena mheshimiwa.
Si uko sawa sasa, tuendelee.
Sasa niko sawa, sasa niko I'm still nasikia niko list.
Tuendelee. Sawa.
Ameingia hewa ikabadilika.
Lakini mkono umenawa.
Si ndio nilitumia nini? Ni sawa, it's okay, no problem.
Habari.
Ndio, mzuri sana.
Majina yako kamili.
Gideon Ondieki Nyukakwota Oloba Manigidi.
Ile iko kitambulisho hiyo umesema ni kama mingi.
Yes. Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Mi mwenyewe ni chairman CEO Kwota Group of Companies. Niko na kampuni nyingi.
Tunataka watu kama nyinyi wa kujenga nchi.
Nalisa watu wengi wananitegemea kwa ujenzi ya taifa.
Hiyo ni mzuri sana. Sasa Gideon Ondieki Nyuka Kwota, wewe ni wa dini gani?
Ndio. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Hata niko na have a fundraising. I think ningekuwa nimekuja na kadi ungeniandikia.
Hiyo siku ingine sasa sababu umesahau.
Yes, ndio. Yes.
Naomba rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Sema mimi Gideon Ondieki
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Nyuka Kwota. Na hapa ya kwamba maneno utasema mbele hii koti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Lakini unajua vile unaongea, mtu akikusikia akiwa nje atafikiria huko kwa shughuli ingine.
Bwana Gideon Ondieki Nyuka Kwota,
Mheshimiwa,
unafanya kazi gani?
mimi ni mwanabiashara mashuhuri na saa hii nimeanzisha hata mambo ya plastic. Nimeanza kutengeneza vitu ya plastic ile ambayo unaweza ambayo inakuwa recycled. You know we are actually going green, you know.
Unaishi wapi? Ni mzuri sana.
Yeah.
Unaishi wapi?
Kuishi niliona nitoke kwa hii kelele ya town. Nikaenda pande ya Ruai pahali niko na shamba hapo nalima kulima.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Niko na cucumber, niko na managu.
Hiyo inahusiana na hii kesi.
Sasa cucumber inahusika na hii kesi?
Nikumwambia namwambia saa ile atakuwa
Haitusaidii.
Nimekueleza kuwa
Jibu maswali yale unaulizwa na kiongozi wa mashtaka. Ya shamba
asante basi.
unashukia kwa stage ya okay, sawa.
Wewe unasikia kile unaeleza? Wacha kujibu vitu ambazo hazipo.
Kota usijali. Ndugu yangu, kwa unafurahi sababu nimetengeneza pahali ukifutwa kazi huku nakuja pande ile.
Wewe sikia.
Yes.
uliambiwa na nani atafutwa kazi?
Ndio. Hapa shida yao ni kuchukua kitu kidogo under the table.
Hayo hafanyiki hapa.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Hafanyiki hapa. Kama umezoea vitu vingine, haifanyiki hapa.
Ndio.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi.
Kuhusu hii kesi. Wacha nielezee kinaga ubaga kwa Kiswahili sanifu. Nilianza kupata message kutoka kwa Nyangumi kiboko ya makofia.
Ulijua vipi kuwa ni yeye ametuma?
Silikuwa sisi hata unaona jina ni Nyangumi.
Anatumia namba yake.
Sasa nilipoona namna hiyo nikarudi nikikaakasa ile nataka kupiga simu nimwambie niseme mtu amuite. Message nyingine ikaingia. Nikiangalia imesema wewe ni setani mkubwa. Wewe ibilisi malhun.
Imaanisha nini hiyo?
Ibilisi ile mkubwa.
Ndio malhun.
Ndio anaitwa malhun.
Malhun.
Malhun. Sasa mimi nikashangaa. Ananiita setani. Tena ananiambia watu yote, hata uliza mtu akupatie simu, watu wote wamekusave kama setani.
Hii yote ilikuwa imeendelea kwa muda gani kabla sasa siku ya siku?
Ilikuwa sasa message nilikuwa naendelea kupata kwa span kama ya mwezi moja.
Ulimuita pale alisema nini?
Nilipomuita ile kuja amefurahi. Nikaanza kuona ni kweli bila nafikiria hii mtu ako na shida. Sasa ndio mimi nikagoja nisikie, mimi najiangalia na ako sawa huyu mtu. Kaambia kaa chini. Ndio nikamwambia, nikauliza hizi message umekuwa ukinitumia
Kwa nini?
ni za nini?
Sasa mwishowe alisema nini?
Sasa unajua yanasituka.
Alikubali?
Si yako hapo chini, mimi namuonyesha kwa simu yangu, namuuliza hii namba ni yako hii message imetoka kwako. Si ingine ile mbele tulikuwa tuna communicate na yeye.
Akakataa kila kitu.
Sasa akakataa akasema yeye hajatuma kitu kama hiyo.
Ulifanya nini baadaye?
Nikamuulize nani mwingine anaweza tumia simu yako na hii simu ingekuwa inatuma hiyo message ukiwa kwa nyumba.
Baadaye ukachukua tu gani?
Akaniambia yeye ajua hata ameshangaa. So nikamwambia wewe fanya hivi, wacha mimi nifanye uchunguzi.
Au ulifanya ule uchunguzi wako?
Nikaona nimuite nifanye uchunguzi yangu. Sasa nilipokuwa nafanya uchunguzi yangu, nikaanza kuanza na ile tape. Unaona ile tape ya that day kuanzia asubuhi.
Kapata nini?
Nikaangalia, nikaona Makokha ameenda kwa desk ya Nyangumi, na hiyo wakati alikuwa ameingia huko kwa ofisi ya Nyangumi, kuna mkutano ambayo watu wa nini accounts department walikuwa na mkutano.
Sehemu tofauti hapo.
Hapo kwa ofisi yangu tu walikuwa wanatumia boardroom.
Na walikuwa naendesha mambo yao tofauti because that is a different department. You know, I do not, mimi si micromanage.
Sasa
Sasa ile kitu ambayo nashangaa, naona Makokha ndio anachukua simu ya Nyangumi. Alafu unajua vile nafanya, unajua kuna kamera hapo juu yake. Na yeye mwenyewe Makokha hajui. Na hiyo kamera ni 360. Inaonyesha mpaka hata ile content, ile message anaandika.
Sasa kwa ufupi ni yeye aliweza kuandika ile message.
Yes. Makokha ndio alikuwa anatumia simu ya Nyangumi kunitumia hizo message.
Baada ya hiyo uliweza kuchukua hatua gani?
Ile hatua ambayo nilichukua hatua ya kuita polisi.
Huyu jamaa ako kwenye koti?
Hapo ndani ya hii court.
Ako wapi?
Si ndio huyu Makokha?
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Na tena ni ndugu ya bibi yangu.
Niko na swali. Shemeji,
Don't submit me now.
please calm down.
Yes, I don't know you now.
I know you and I want to give you your secrets.
You Makokha, let me tell you, do not even know me.
What secrets?
Eh?
Secret?
You have never seen me.
Zile secrets zinafanyika kwa hiyo kampuni yake ndio aharibu kazi.
Mbona hukumwambia hizo ulifanya kumtumia ujumbe?
Hakuna. Hiyo ambayo
Akiendelea hivyo sitampatia hizo secrets.
asitaki kuambiwa. I don't, tumeongea na dada yako, kanyaga kubwa kubwa ukienda.
Shemeji. Shemeji. Mimi unanitambua nikiwa na simu gani?
Ndio. Na wewe simu ya
Si katululu? Si ni katululu?
hata hii ya touch screen wewe ununua. Wewe upitia through your sister anakupatia zile zake ambazo amemalizana nazo.
Nani? Last uliniona na touch sikulini lini?
Ile umepatiwa juzi ni nini?
Last. Na nani?
Na dada yako.
Tata yangu alinipatia touch sikulini ama ni katululu?
Si ndio? Hakuna. My wife atumii katululu.
Ni enga.
Alikupatia very expensive phone.
Mimi.
Yes.
Seriously, what are you talking about?
Yes, I'm talking about you getting a phone from my wife.
Shemeji, nimefanya hapo kazi miaka ngapi?
Hata kani miaka 15 sasa nimesema hiyo 15 acha atose.
Kuna siku mimi nimekuandikia party messages ndani ya simu yako.
Hizo message umekuwa ukiandika kwa simu ya Nyangumi sote. Unajua nimefuatilia kila tarehe na naangalia kwa CCTV camera.
Okay, unaweza jiuliza kama ni mimi.
And it is showing vile wewe unatumia hiyo simu ya Nyangumi vibaya.
Shemeji, wacha nikuambie namna hivi.
Na hata Nyangumi alifanya makosa kukupatia password yake. Juu hiyo simu yake amezoea kukupatia wewe, unashinda ukicheza cartoon pale ndani ya nini? Ndani ya office. Badala kwenda ndio nilikuwa nashinda mbona nyasi inaendelea kuwa kubwa namna hii.
Seriously. So shemeji, you can jump me, si ndio?
Mtu mkubwa.
Unaniruka sasa.
Wewe
You can jump me.
Unaende mchana mzima unaangalia Tom and Jerry.
sasa kujump you.
Shemeji,
Tom and Jerry, wacha na wewe unakuwa
over 5 good years tumekaa na wewe pale hivyo na sijai kutukana hata dakika.
15 years.
15 years, imagine.
Lakini kumbe unaishi maisha ya Tom and Jerry. I'm tired.
Mmemaliza?
Sina swali lingine.
Yes.
Tunaye shahidi mwingine?
Upande mashtaka kumaliza ushahidi wao na
Tom and Jerry.
And I will make sure niambie msichana yetu atoke kwako kwa
uamuzi wa koti.
Wacha
sababu umekuwa mpapo wa umbea.
Makokha.
We
Yes.
Makokha.
Na hata wewe mwenyewe enda, na hata hujamaliza hata mali yenyewe.
Dada yako amesema ufungwe.
sikiza, wacha kelele.
Hajamaliza mahali kutoa.
Na si ungemdai mahari badala ya kumharibia jina.
Hapana, hapana, hiyo si vizuri.
Wewe umetoa mahali pale umetoa.
Hebu koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Acha bwana.
Karani wa koti, wacha kusinzia.
Ndio mheshimiwa.
Enda ulikuja kulala huko.
Kulala nani uliona nani akilala?
Naona kama hii ni hapa ni kwa
We.
Tuendelee na kesi.
ofisi. This is not a lodging, excuse me.
Uliona nani akilala? Kaa kimya.
Bwana bwana.
Mshtakiwa, sikiliza hapa.
Nakusikiza.
Imefikia wakati wa kujitetea. Na iko jinsi tatu wa kujitetea.
Saendelea, wewe fanya haraka unanimalizia wakati.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Kesi inanikasirisha sana.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande
Ati unakasirika nini? Ni wewe ndio unakasirika, wewe ndio unafaa kukasirika ama mimi ndio nafaa kukasirika? Unapikia nani mtomo?
we utakaa kimya.
Ati
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi, ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka. Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Ndio. Wacha kunipikia mtomo, mimi usinipikie mtomo.
We, jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa ulipo.
Ndio.
Unyamaze kimya na ungoje uamuzi wa mahakama.
Nitajitetea hapa hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana mheshimiwa, ana shahidi.
Mshtakiwa wewe, wacha ukali.
Si ukali, ni watu wanakuja kuniwekelea mambo za ulongo, ni mimi naweza haribia shemeji kazi.
Nataka majina yako kamili. Niambie majina yale yako kwenye kitambulisho.
Kuliita bananga Alphonse Makache mheshimiwa.
Wewe ndio Alphonse Makacha.Makoha. Na unaishi wapi?
Hapa Zambezi mheshimiwa.
Zambezi. Zambezi iko wapi?
Hii pande ya ukienda Kanunga ka mheshimiwa.
Pande ya Kasapsa nini hiyo parapara ya Kanuka Kino mheshimiwa huko.
Oh, pande za Kino. Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nini ya kuosha makali mheshimiwa.
Hebu endelea kujitetea na ufanye haraka.
Hiyo siku mheshimiwa, kusema kweli, mimi sijawahi andikia shemeji yangu SMS za ujinga kama hizo. Sasa hata nikikuuliza nilikuwa natukania shemeji yangu nini mheshimiwa? Sijawahi. Huyo ni Nyangumi tu alimwandikia ili aseme ni Makokha alikuwa anafanya nini, alitumia simu yake. Mimi sijawahi andikia shemeji yangu kitu yoyote mbaya, hata since nisaliwe mheshimiwa, sijawahi. Sina ingine mheshimiwa kujililia.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka ungeomba koti imchukuliwe mshtakiwa hatua kali za kisheria kulingana na ile ushahidi uliotolewa hapa, ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 195.
Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambayo Bwana Alphonse Makokha Makacha umeshtakiwa kwa kutuma ujumbe kwenye simu ya rununu matusi, ukimtusi Bwana Nyangumi Kiboko, ukimtusi Bwana Ondiek. Koti imesikiza ushahidi na kujitetea kwako, na pia mashahidi wote wameeleza vile ilivyokuwa. Natakiwa ufahamu ya kwamba simu ni chombo kidogo, lakini kinaharibu mambo makubwa sana.
Ni kweli.
Ikiwa utachukua simu yako ya mkono, badala uende usome zile vitu tunahitajika kufanya, unaenda unaandika maneno mabaya makubwa machafu, na unaona kama ni kitu ya maana unafanya.
Si mimi. Simu ilikuwa ya Nyangumi mheshimiwa.
Hata kama mtu amekukosea, si umtafute umwambie bwana, ulinikosea hivi na hivi, lakini sio kuchukua simu tena utumii yako, unatumia ya mwingine, ndio unatumia matusi hayo, ndio huyo aonekane yeye ni mbaya.
Sasa na yeye pia
Hiyo ni tabia mbaya. Unasikia? Mzee kama wewe unastahili ujiheshimu.
ni kweli. Kweli mheshimiwa.
Koti hii imekufunga kifungo cha miezi 6.
Ya nini tena mheshimiwa, tena kusema tu kweli.
Ya nini? Hiyo mambo ulifanya ni nzuri?
Sasa mimi
Ama unataka niongeze?
hapana mheshimiwa, sasa utaongezaje mheshimiwa?
Basi utatumikia hiyo miezi 6, na kama ukuridhika na uamuzi wa koti una haki ya kurudisha appeal kabla ya siku 14 kuisha, sawa?
Sasa na mimi kibarua yangu tu hata unajua tena siwezi pata pesa kama hiyo.
Si ungefikiria habari ya kibarua yako kabla hujatuma hizo jumbe ulikuwa unatuma? Mbona ukufikiria hivyo?
Serious, na mimi ni mtu wa Lalanoi mheshimiwa.
Eh?
Mimi ni Lalanoi mheshimiwa.
Hiyo ni nini?
Lalaoi ni yani oi.
Wewe ni mlala hoi na unafanya kazi?
Mimi ndio hiyo kazi nimekuambia nafanya, lakini ya kuosha gari kweli ni kazi mheshimiwa, kusema kweli.
Si umeharibu kazi wewe mwenyewe? Wewe toka uende na kwa nini unakaa?
Hata huruma tu hauna kama msasi mheshimiwa.
Mwingine anatafuta hata ya kufagia, wacha ya kuosha gari. Hata kazi ya kuosha gari ni kazi.
Na basi shemeji asiende kuchukua tena huyo msichana yetu, awachane na msichana yetu kabisa.
Makwa. Kwa area.
We sawa tu shemeji, ni sawa.
Bye bye. See ya.
Next time, next time. Wacha. We, sawa sawa, it's okay.
Wewe unakuwa namna hiyo.
Wewe nenda.
It's okay, it's okay mheshimiwa.
Kula ugali.